Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo salama, vijana wetu wa timu yetu wako vizuri, na kikubwa kuelekea katika mchezo wa kesho, sisi kama walimu tumejaribu kurekebisha mawili matatu yaliyotokezea katika mchezo uliopita, lakini kikubwa tumelenga kuhakikisha kwamba katika mchezo wa kesho dhidi ya Yanga basi tunafanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia tunaona kabisa kwamba tumepata muda mzuri toka tumecheza mechi na KMC. Kwa hiyo katika mazoezi yetu tunaona kabisa kwamba vile vitu vya msingi ambavyo tumefanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi tunaona kwamba wachezaji wanavifuata na wanavishika. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba wanavielewa. Kwa hiyo kama wanavielewa, maana yake sisi kiukweli tuseme kabisa kwamba tunaenda kucheza mchezo mgumu, tunaheshimu Yanga lakini hatuiogopi Yanga, lakini tunaheshimu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko tayari, vijana wako tayari kupambana katika mchezo wa kesho kuona kwamba tunapata matokeo mazuri ya pointi 3. Kitu kizuri ni kwamba leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho, na wachezaji wote wako katika hali nzuri, na kama mnavyojua kesho tunacheza na timu nzuri, tunacheza na timu kubwa Yanga Africa, kila mtu anajua. Na kama unavyojua wachezaji wa timu zetu hizi, wachezaji wa timu yetu hasa wakikutana na timu kama Yanga, huenda saikolojia yao inakuwa iko vizuri. Kama saikolojia yao inakuwa vizuri, maana sisi kama walimu kazi kubwa inakuwa imeisha. Kwa hiyo tutegemee tu kwamba mechi ya kesho itakuwa ni nzuri. Tunasema kabisa kwamba tutatoa ushindani. Tunajua kabisa kwamba Yanga wanafungika, na hayo ndio matamanio yetu na matarajio yetu. Tuseme tu kwamba kama mimi naona kabisa kwamba safu yangu ya ulinzi ina mabadiliko. Kuna kipindi tulifungwa goli 4, kuna kipindi tulifungwa goli 1. Maana yake mechi iliyopita na KMC maana yake tulitoka 0-0. Kwa hiyo kama tulitoka 0-0 maana yake kuna kitu kipo kimebadilika kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo sisi tumejipanga, tuseme tu kwamba tumejipanga kukabiliana na Yanga, tumejipanga kukabiliana na washambuliaji wazuri wa Yanga. Unajua ukicheza na timu kubwa kama vile Yanga au Simba au Azam, mindset ya wachezaji wao wengi inakuwa ni ukipata kuelekea katika mchezo wote ambao wanacheza inakuwa ni kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo ina wachezaji wazuri, ambao inajua kabisa kwamba wanahitaji matokeo, lakini na sisi tumewafanyia kazi mazoezini, na tunaona vile vitu vyote vya msingi ambavyo tumefanyia kazi kwenye mazoezi vijana wamevishika, na ndio maana tuna matumaini kabisa katika mchezo wa kesho kwamba vijana wetu watafanya kazi nzuri na mwisho wa siku tutapata matokeo ya pointi 3. Ni kweli eneo la umalizaji lilikuwa na shida. Mimi nasema lilikuwa na shida, lakini sisi kama walimu lazima tunaendelea kuwasukuma wachezaji wetu. Kama tunaendelea kuwasukuma wachezaji wetu, maana yake tunafanya marekebisho katika uwanja wa mazoezi na kuelekea katika mchezo wa kesho, maana yake vile kama nilivyosema hapo awali ni kwa eneo la ushambuliaji tumelifanyia kazi, maeneo ya ulinzi tumefanyia kazi, maeneo ya katikati tumefanyia kazi. Kwa hiyo tuna matumaini tu kwamba kesho vijana watakuwa makini na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba tulisafiri kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam hapa na wachezaji 25, na wachezaji wote 25 wako katika hali nzuri. Tumefanya mazoezi ya mwisho leo asubuhi uwanja wa Taifa, wako vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni sisi tu kuamua nani anaanza na nani anaanzia nje. Kikubwa ni hicho. Kikubwa ni kwamba wote wako vizuri. Hamna mchezaji ambaye tunaweza kumkosa katika hao 25 ambao tumekuja nao.